Trail of destruction now marks what was once a busy second-hand clothing market in Machakos after a fierce fire reduced dozens of stalls to ashes, destroying property worth millions of shillings. Traders watched helplessly as flames consumed their businesses, with many losing their entire stock.
Kutoka 2010 ndio nilianza biashara hapa Machakos Mitumba Market, na sina biashara nyingine ambayo najua naweza kufanya.
My belonging, around 8,000, 800,000. Some documents I have title deeds in my box. Yote imechomeka.
Ilikuwa imejaa stoko sana, hata saa hii sina kitu, na siwezi kufanya kazi yoyote.
Hata sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Tumechomekewa na mali yote, hatuna pesa, wengine wamechukua maloni.
Police have launched investigations into the cause of the fire, with Francis Mwangangi has pledged county support for help rebuild the market. Even so, local leaders have criticized the county's fire response, calling for emergency compensation for affected traders.
Hakuna mahali kuna stima kwa soko yetu, hakuna mahali kuna vitu za kuleta stima. Kwa hivyo inamaanisha hatujui ni kuchomwa ilichomwa ama ni nini. Hatuna mahali kuna connection ya any electricity.
We have taken the samples which will be subjected to government chemists so that we can be able to establish the cause of the fire. So far, the investigation are underway, and we are hoping that we shall be able to get the root cause.
Tutafanya kazi pamoja mpaka hii biashara na wafanyabiashara wetu warudi mahali walikuwa.
For many families, the fire has not only destroyed businesses but also their main source of livelihood.
Tunaendelea na kulia bila kuchapwa, lakini kipigo, sababu wengi tunatumia loan, tunafanya na loan, hata loan zenyewe bado hazijafika katikati.
Wakiingia bunge kesho wapitishe msaada ya pesa ya kidharura, hiyo 10 million iwe released, kila mtu apewe pesa yake, atafute stock, waanze waendelee na biashara.
Reporting for Tastv, my name is Mwaka Mbigo.